Wakati ndege ikianza kutua huko Ushelisheli Oktoba 6 mwaka 2019, influencer Marekani mwenye asili ya Uganda Jessica Nabongo alichungulia dirishani kujiandaa na kazi muhimu aliyokuwa anaenda kuikamilisha. Si tu kwamba alikuwa anaelekea kuwa sehemu ya kundi la watu wachache ambao wamewahi kufika katika kila nchi duniani, anakuwa mwanamke mweusi wa kwanza kuwahi kufikia hatua hiyo. Nabongo alikuwa amesindikizwa na watu 28 wakiwemo marafiki na watu wa familia waliosafiri naye kwenye ndege hiyo. Ilikuwa imemchukua safari 450 za ndege na zaidi ya maili milioni 1 za kuwa hewani, lakini amefanikiwa kufika katika nchi zote 195 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa duniani. Safari hizo zilikuwa zinachosha, ambapo Nabongo alipanda ndege 170 ndani ya mwaka mmoja, na akaiambia CNN kuwa ilikuwa karibu tu akate tamaa katika baadhi ya safari. Na sasa Nabongo ameandika kitabu chake kiitwacho The Catch Me If You Can, kinachozungumzia safari zake kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwenye kitabu hicho amezungumzia nchi 100 kati ya nchi 195 alizozitembelea. Ameiambia CNN Travel kuwa mwaka 2017 akisherehekea siku ya kuzaliwa kutimiza miaka 35, alichukua uamuzi wa kutaka kusafiri kwenda katika kila nchi duniani. Kwa mujibu wa Nabongo aliyezaliwa Detroit nchini Marekani, moja ya sababu kubwa iliyomfanya aandike kitabu cha The Catch Me If You Can ilikuwa ni kutokana na ukweli kuwa kuna watu weusi wachache kati ya wasafiri 400 ambao wamewahi kwenda katika kila nchi duniani. Tumezoea kuona ulimwengu kupitia jicho la wanaume wa kizungu, amesema Nabongo aliyetumia picha zake mwenyewe kwenye kitabu chake. Kuna upekee katika yale tunayopitia kadri tulivyo duniani kama watu wa tofauti. Kwenye kitabu hicho alichokitoa Juni 14 mwaka huu, Nabongo amezungumzia aliyokutana nayo akisafiri kama mwanamke mweusi. Ni kuhusu kutengeneza ukawaida wa uwepo wetu, sababu hata leo mwaka 2022 mara nyingi na kuwa mtu mweusi pekee kwenye ndege ya watu 300. Naweza kusafiri kwa siku kadhaa na kamwe nisione mtu mwenye rangi kama yangu. Lengo langu ni kutengeneza nafasi, kutikisa vitu, kusema tupo hapa na ni wa hapa hapa. Nimeangalia vile vile mahojiano aliyofanya hivi karibuni na TMZ. Alisema alianza kusafiri akiwa na miaka 4 na alipofikisha nchi 60 akiwa na miaka 30 na kitu, akasema anataka kusafiri kwenda katika nchi zingine tena, na akaenda kwenye nchi mpya 135 ndani ya miaka miwili na nusu. Anasema kwamba siku 8 pekee ndo anakumbuka aliweza kupumzika kwa muda mrefu katika hiyo miaka miwili na nusu, wakati amejiwekea nadhiri ya kwenda katika kila nchi duniani. Na anasema kwamba nchi 50 ameshaenda zaidi ya mara moja, 15 ameenda zaidi ya mara 5, na kwamba Senegal, Colombia, Cuba, Japan ni miongoni mwa nchi ambazo alizipenda sana. Belarus na Moldova anasema ndio nchi ambazo zilikuwa ngumu, na anasema hadhani kama atajisikia vibaya kutorudi huko, kwa sababu anasema mapokezi ya watu wa huko yalikuwa cold, yani hawakuwa wanatoa ushirikiano. Na vile vile amesema kwenda Korea Kaskazini ilibidi aende kama Mganda kwa sababu kwa passport ya Marekani isingewezekana. Kwa hiyo amesema katika nchi nyingi sana kuna vikwazo vingi kwenda kama Marekani. Kwa hiyo kwa sababu yeye ana uraia wa nchi mbili, raia wa Uganda lakini pia raia wa Marekani, kuna wakati passport yake ya Uganda ndio ambayo ilikuwa inamsaidia kwenda katika baadhi ya nchi. Very interesting. Amekwenda katika nchi zote duniani unazozijua ama zile ambazo Umoja wa Mataifa unazitambua, nchi 195.